Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii bwana ni update ambayo imehappen siku ya jana. Sasa tulikuwa tunakusanya details za kutosha ili tukuletee dongo kama lilivyo. So kitu ambacho kimehappen bwana ni kwamba kuna hii issue ambayo imehappen kati ya DULLVANI pamoja na JENIFA KANUMBA, yani wale waigizaji wawili ambao walikuwa wanaigiza zamani na marehemu Kanumba tokea bado wadogo. Sasa mmoja ule wa kike na sasa hivi ni binti mkubwa tu na ana date na alikuwa akidate na DULLVANI. So hiyo ni moja kati ya tetesi ambazo zilikuwa zinasambaa sana, lakini siku ya jana katika kipindi pale Wasafi FM, kipindi kinafahamika kwa jina la Lavi Davi ambacho kiko chini ya Diva the Boss, ni kwamba mambo yakawekwa wazi baada ya DULLVANI kubanwa vizuri kabisa na Diva na ikabidi afunguke. Sasa basi ni kwamba ikumbukwe tu kwamba kuna kipindi DULLVANI alikuwa anaonekana yuko karibu sana na JENIFA KANUMBA, lakini DULLVANI hata Jenifa naye pia wote walikuwa wakiulizwa wanakataa kuhusiana na swala hilo. Sasa basi Diva kwanza yeye mwenyewe ni kwamba amekuja hapa akaja akaposti kwanza kuhusiana na hii situation ya hawa wawili, ambapo yeye kuna moja kati ya posti ambazo zimefukuliwa, ambapo posti hii bwana imepostiwa tokea mnamo mwezi Aprili mwaka huu tarehe 23. Posti hii bwana ni Aprili 23. So katika hii posti bwana ni kwamba binti alikuja aka replay kitu fulani hivi kwa DULLVANI. DULLVANI yeye aliposti picha ya JENIFA KANUMBA afu akasema kwamba ningekuwa msanii wa kuimba ningekutungia nyimbo nzuri za mapenzi kwa ajili ya siku ya kuzaliwa, ila kwa kuwa rafiki yangu ni Mario TZ basi nitamwambia atunge kwa ajili yako, akaweka pale Hanifa. So hicho ndio kitu ambacho alifanya DULLVANI katika siku ya birthday ya binti yule ambaye anafahamika kwa jina la JENIFA KANUMBA. Sasa kutokana na hicho kitu ambacho kilipostiwa hapo na DULLVANI katika siku ya birthday ambayo ilikuwa ni tarehe 23 Aprili mwaka huu hapa, ni kwamba moja kwa moja binti alikuja naye pia akajibu akasema kwamba nakupenda baby wangu, kipenzi changu cha roho yangu, Allah azidi kukutunza kwa ajili yangu, nipo hapa nasubiri wimbo wetu kutoka kwa shemeji yangu Mario. DULLVANI akaja akajibu hapo akasema kwamba my wife, kisha akaweka emoji ya kopa. Sasa hii posti ni moja kati ya posti ambazo zilikuwa kama vile zinaonyesha confirmation kwamba hao wawili wako katika mahusiano. Sasa Diva siku ya jana katika kipindi cha Lavidavi usiku sana akamuuliza kuhusiana na hiyo situation. Sasa Diva leo ameposti kuhusiana na hiyo posti na huo ushahidi amekuja nao akasema kwamba uwaga sikurupuki na shukuru mmefukua wenyewe makaburi, mmejionea, no kiki no drama, this is some real life yo. Haya haya, kama ili kupita linki ipo kwa bio. So hicho ndio kitu ambacho amekifanya Diva, amekuja kuzungumzia issue ya mahusiano ya DULLVANI pamoja na binti huyo binti hapo ambaye anafahamika kwa jina la JENIFA KANUMBA. Sasa DULLVANI pia vile vile aliulizwa hilo swali na jana akawa anacheka akashindwa kujielezea vizuri, lakini mwisho wa siku akaja akakubali kwamba kweli alikuwa na mahusiano na JENIFA KANUMBA.
And tell me the story ambayo is kind of touchy. I'm very ethical. I do ethics more. Listen to her. Karibu.
Yeah. So hiyo ni kipindi ambapo yeye alikuwa anaulizwa DULLVANI kuhusiana na hiyo situation nzima kama alikuwa na date na Jenifa.
Nyingi.
Ilikuwa ya.
Sasa umeona sasa mshaikuwa na
Yeah.
and this is the first time unaongea.
Yeah.
So happy.
Yeah, so hicho ndo kitu ambacho DULLVANI mwenyewe amefunguka kipindi anahojiwa kuhusiana na hiyo issue kama alikuwa na mahusiano, ndani akajibu kwamba ya walikuwa na mahusiano lakini sasa hivi yameisha.
Are you guys dating? With a long nyingi.
Ilikuwa ya.
Yeah, so DULLVANI amesema kwamba ya ilikuwa akiwa na mahusiano na Jenifa lakini sasa hivi yamekwisha. So hiyo ni kitu ambacho kimekuwa ni moja kati ya story ambazo zimetrend sana siku ya leo katika page tofauti tofauti. Lakini ukiachana hilo sasa, usiku huo huo wa jana kulikuwepo kidogo na katimbwili fulani hivi kali happen, ambapo kuna mwanadada aliingia pale studio na akadai kwamba ana ujauzito wa DULLVANI.
Mwanadada huyo bwana alijitambulisha kwa jina moja tu, lakini alipoingia pale bwana alikuwa akidai kwamba ana ujauzito wa DULLVANI na mambo yalikuwa ni magumu kweli kweli. Sasa siku ya leo ni kwamba mambo hayo yote yamekuja kupostiwa kwa Karima Story, na Karima Story akaandika kwamba hii ni kiki, mwanaume unasemaje, unahisi kudondoka? Mimi na mashaka sana mwenzenu kweli huyu ameuliza hivyo. Hata hivyo mimba wanamsingizia, amesema hivyo. So hicho ni kitu ambacho Karima Story ameuliza kuhusiana na hii situation nzima ya kwamba DULLVANI bwana inasemekana kwamba kuna msichana aliingia pale pale studio siku ya jana katika kipindi cha Lavidavi usiku pale Wasafi, ambapo Diva naye pia alikuwepo. Sasa huyu mwanadada bwana aliwekwa pale kwa ajili ya kumconfront DULLVANI kuhusiana na kwamba ana ujauzito wake. Sasa watu wanajiuliza kwamba imekuwaje. Huyu hapa Umi amekuja amesema kwamba sasa anataka kudondokaje huyu naye, mbona anakuwa kama ameumaliza mwendo. Kuna mtu mwingine hapa anaitwa huyu hapa anaitwa I'm very V amesema kwamba bwana hapa ndo nilikuwa napataka, kwani hiyo simu ilikuwa Kimara, so si angeenda kuchukua tu na kuangalia hizo mambo ili mambo yaendelee. Ameniudhi sana huyu dada kwa kweli. So ni kwamba yule bidada ile wakati alipoingia pale Wasafi ambaye anadai kwamba ana ujauzito wa DULLVANI, ni kwamba alipoingia tu pale akaanza kuulizwa kwamba je, mahusiano yenu yalianzaje, nani alimwanza mwenzie na vitu vingine kama hivyo. Sasa yeye akadai kwamba DULLVANI ndiye alimdm, alimfuata DM, and then baada ya kumfuata DM bwana wakaanza kubadilishana namba and then mahusiano yakatokea, ndo mambo mengine hayo yaka happen. Sasa akaulizwa kama ni kweli DULLVANI alipata nafasi ya kumuuliza hivyo, huyo dada akasema kama ni kweli onyesha hizo messages za DM na vitu vingine kama hivyo ili tu confirm kwamba ni kweli. Sasa yule bidada akasema kwamba simu iko chaji na iko kule chini. Sasa DULLVANI akashangaa, huyu inakuwaje anakuja sehemu kama hii akiwa na hizo accusation alafu anasahau simu wakati anakujaje yani Wasafi kuchaji simu, ameuliza hivyo. Sasa bidada ile simu haikwenda kuchukuliwa, kwa hiyo mambo yakaishia hapo hewani. Lakini all in all ni kwamba DULLVANI alikerwa na watu wengi sana wamekerwa kutokana na hiyo situation yote iliyotokea na mambo yakawa chembwele kweli kweli. So hivyo ndio vitu ambavyo vime happen. Na kwa upande wa DULLVANI mpaka sasa hivi bado hajafunguka chochote kuhusiana na hiyo situation, na kuna baadhi ya watu wanahisi kabisa kwamba moja kwa moja ile pale yote ile ilikuwa imetengenezwa na ilikuwa ni moja kati ya kiki. Sasa hii kiki hatujajua kwamba ilikuwa na lengo gani kati ya kuboost career ya DULLVANI au ni kwa ajili ya kuboost kipindi kile pale cha Lavidavi au namna gani vipi. Lakini all in all, na wewe pia unaweza kuweka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment kwa kuwa tunaiona. Na pia vile vile basi hakikisha unakuwa karibu kabisa na channel yetu kwa kulike, kushare na kusubscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.